Leo unajaa Roho, leo unaenda kupona, leo unaenda kufunguliwa, lakini utakapotoka mahali hapa lazima uende ukabadilike, uanze kuishi maisha ya kumtafuta Bwana, maisha ya kutembea na Bwana kama kanisa ambalo Bwana wa majeshi alidhamiria liwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mikono yako juu. Yes, Lord. Jesus. Holy Spirit. Holy Ghost. Roho Mtakatifu. Roho Bwana, achilia nguvu zako juu ya watu wako hawa Bwana. Bwana, umesikia neno lako siku ya leo. Naomba Bwana, najua hawataweza mpaka wewe uingilie kati. Bwana wa Bwana, achilia, achilia, achilia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, lakini siku ya leo nahitaji nguvu zako za kubadilisha maisha yangu, nahitaji nguvu zako za kuniwezesha kuleta mabadiliko katika nguvu hiyo ambayo Bwana anaenda kuiachilia ndani yako. Ndio nguvu ambayo pia inaenda kuponya ambaye mgonjwa, inaenda kufungua ambaye uko kwenye mashambulizi ya nguvu za giza. Wewe ambaye umelemewa na roho za kukata tamaa, maisha ya wokovu unaona ni magumu sana, sio magumu, yanahitaji kanuni, na kanuni ya kwanza, jiachilie mbele za Bwana. Ulitaka kuacha wokovu, lakini siku ya leo Bwana ameleta neno la uzima ndani ya maisha yako. Ulikuwa hauna furaha ndani ya maisha ya wokovu, unaona ni mgumu, hata unatamania uishi maisha ya kipagani. Sio kweli. Neno la uzima leo lipo kwa uwezo wa Bwana, tunatenda makuu. Nimekaa mbele za Bwana. Yesu akasema katika neno lake ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo kutoka juu. Na Bwana wa Bwana siku tena nyingine akasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu. Alafu ikawa itoshi, siku ya Pentekoste wakapokea nguvu ambazo ziliwawezesha akina Petro ambao walikuwa waoga, wanaogopa adui, wakawa na nguvu na ishara na miujiza ikatendeka. Katika sura ya 3, ile nguvu za Bwana zilizojaa ndani yao pale Petro na Yohana wakatenda muujiza wa kiwete. Bwana wa majeshi, shuka kwa watu wako. Sura ya 4, watu wako walipokutana na upinzani katika Matendo ya Mitume, wakaliitia jina la Bwana kwa maombi ya mikesha, kwa maombi ya kufunga, mpaka pale Roho wa Bwana akashuka akatikisa ile nyumba, akawajaza Roho, wakapata ushindi. Neno likasema wakanena neno la Bwana kwa ujasiri, maana yake walipata ushindi dhidi ya vizuizi walivyokuwa navyo. Siku ya leo nataka step ya kwanza ni kumwambia Bwana akujaze nguvu zake kupitia Roho Mtakatifu. Matendo ile sura ya 13 kuanzia mstari wa 6 inasema ya kwamba mchawi Elima alikuwa analeta upinzani juu ya kazi ya Bwana pale Paulo alipokuwepo na yule liwali, lakini ule upinzani ulipoongezeka, neno linasema Paulo akiwa amejaa Roho, akiwa amejaa Roho, akiwa amejaa Roho, akamwangalia yule mchawi, akampiga mchawi, akawa kipofu. Siku ya leo twende mbele za Bwana. Kumbe ukijaa nguvu hata wachawi hawawezi. Ukijaa nguvu uponyaji unatokea. Ukijaa nguvu uwezo wa Bwana ukishuka, mambo makubwa yanatokea. Hata uchumi wako utainuka tena, hata afya yako itakuwa nzuri.